Tusikubali wahuni wachukue hili taifa. Na ndio maana kunakuwa kuna hali ya kulazimisha. Hawa wahuni hawa kuna jambo wanataka kulifanya. Tusikubali. Tukifanya hivyo hakika tutakuwa tumeligawa taifa. Na haya mambo sio ya ufisadi ambayo tunayaona sasa hivi. Ufisadi, sio uuaji, yaani utaongezeka maradufu na wananchi hawatakuwa na la kuongea. Utaongezeka maradufu tukikubali uchaguzi ufanyike. Afande CDF, umeshika matumaini ya Watanzania, zuia uchaguzi. Na haya mambo hata hii kashfa hii ya kuuliwa kwa Magufuli. Tanzania hawa si ndio watumia wenyewe kwanza. Ndio hawa wanatumia. Sasa just imagine kwamba wamechukua hili taifa. Wamechukua. Nani atachunguza kifo cha Magufuli kama wao wenyewe ndio wanahusika? Nani atarekebisha mikataba ya bandari? Mikataba mbalimbali ikiwemo mkataba wa bandari. Ikiwa wao ndio wamepitisha. Mikataba ya migodi, makaa ya mawe, nani ataifuatilia wakati wao ndio wahusika wakuu? Inatia mashaka sana. Nani atafuatilia ukiukwaji wa haki za binadamu? Nani atafuatilia ukiukwaji wa vibaya, utumiaji vibaya wa ofisi za umma ikiwemo wao ndio wanahusika, ikiwa kwamba wao ndio wanahusika, nani atafuatilia? Mkuu wangu Afande CDF, tusipochukua hatua za kuzuia huu uchaguzi, basi tunaenda kupoteza hili taifa na kuwasaliti wa Tanzania. Tusipofanya hivyo, tunaenda kuwasaliti wa Tanzania. Tujiulize kwa nini wanalazimisha na kutumia nguvu kubwa katika huu uchaguzi. Kwa nini wanalazimisha hawa watu? Kuna nini wanaficha ambacho hawataki Watanzania wakijue hapo Ikulu? Kuna nini hiki hawa watu wanaficha mpaka walazimishe? Yaani mambo yanaenda tofauti na katiba, Wao wanalazimisha tu, tofauti na sheria za uchaguzi wanalazimisha. Kuna nini? Wanatumia marushwa, wanatumia nguvu kubwa sana mpaka kuua watu. Kuna nini wanaficha? Mkuu, kila siku wananchi wanalia kwa haya yanayoendelea nchini. Wanalia sana huko mitandaoni ukipita unaona. Hawana tena mahali pa kukimbilia kupata msaada. Maana kama mahakama yenyewe hawana imani nayo. Na mahakama ipo upande wa watawala. Jeshi la polisi ndio kabisa lipo hivyo, hawaliamini. Na huo ndio ukweli usioficha. Yaani hapa ni kuongea ukweli. Tukitaka kuliponya taifa letu tuongee ukweli. Hawaliamini. Na inasemekana kwamba watekaji wenyewe hao wenyewe ndio wanahusika, hao jeshi la polisi baadhi yao wanahusika na utekaji. Bunge nalo ndio hivyo hivyo, most of them kule ni chama tawala. Hawaliamini. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo wananchi wanaiamini ni kwenye jeshi lao la wananchi Tanzania. Wananchi wanalia sana mkuu. Wanaitaka jeshi lao liingilie kati, lichukue nchi, kuweka mambo sawa. Ili mambo na uchaguzi uende vizuri. Sasa kwa nini tusiwasikilize hawa wananchi wetu? Kwa nini tunawapuuza? Hili ndio jeshi lao, jeshi la wananchi ndio jeshi lao hawa wananchi. Tunatakiwa tuwasikilize. Tusipowasikiliza hawa wataenda wapi? Hawa wananchi wataenda wapi tusipowasikiliza? Je, tunataka waingie mtaani wenyewe wakapambanie nchi yao? Kama sisi na sisi hatutaki kuwasikiliza wananchi. Na wananchi hao ndio wenye jeshi lao. Kwa hiyo tunataka, maana yake ni kwamba tunawataka wananchi waingie mtaani wenyewe wakajikomboe, wakachukue nchi yao. Kwa hiyo tunataka hivyo. Mkuu, tusipowasaidia tutakuwa tumefanya usaliti mkubwa sana kwao. Na mimi daima, mimi Captain Tesha, nitakuwa upande wa wananchi. Hili naliongea bila kificho, bila kuogopa mtu yoyote. Nitakuwa upande wa wananchi. Watanzania tambueni, kama jeshi lisipoingilia kati, basi jueni wanajeshi wengi wapo upande wenu. Tambueni hilo. Wanajeshi wengi hawakubaliani na kinachoendelea nchini. Wapo upande wenu. Hakuna kuzuia. Hakuna kuwazuia tena. Nendeni mkadai haki yenu ya kikatiba, wala msiogope. Na hakuna kutia huruma tena. Nendeni mkachukue nchi yenu kwa mujibu wa katiba. Maandamano yapo kwa mujibu wa katiba. Na hayo mambo hata baba wa taifa aliongea, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tusikubali wahuni waichukue nchi. Tukiwa wazembe Tukiwa wazembe wazembe, wapole, wahuni watakuja kuwatawala. Kwa hiyo tusikubali. Wananchi mko upande sahihi. Hawa watawala wamepuuzia, wamewapuuza maoni yenu. Na kama wamepuuza maana yake ni nini? Chukueni haki yenu, tendeni haki yenu. Hakuna kuogopa, hakuna kutia huruma tena. Sasa na ole wake, ole wake polisi au mtu yoyote hawazuia Watanzania kudai haki yao ya kikatiba. I promise you hutobaki salama. Wewe utakaowazuia wananchi kudai haki yao ya kikatiba, hutobaki salama. Nasema hili wazi bila kificho, siogopi mtu yoyote. Ngoja niwaambie tu ukweli. Ngoja mimi napenda sana kuambia ukweli, hasa katika mambo critical kama haya, mambo ambayo yanahusu nchi. Mimi napenda sana kuongea ukweli. Yaani nyinyi watawala, yani msijidanganye kwamba mkipuuzia hali hii, mkipuuzia hali hii kwamba msijidanganye kwamba mambo yatasettle. Yaani kama miaka yote ya uchaguzi mambo yanavyokuwa kwamba watu wa Tanzania wataongea alafu baadaye watasahau, wataliacha. I promise you this time is different. Kwa hali ninavyoiona, this time is different. Hiki kipindi ni tofauti na nyakati nyingine zote. Wazungu wanakuambia, wana kauli yao, wanakuambia what brought you success yesterday does not guarantee victory tomorrow. Njia ambazo ulizozitumia wewe kupata success kipindi kilichopita, usitegemee kwamba ukizitumia njia hizo hizo kwamba zitakupa faida. Hapana, unapotea. Sio hivyo. Yaani haiwezi kawa hivyo siku zote. Sasa I promise you mambo hayatakuwa mazuri. Yaani yatakuwa mambo yatakuwa mabaya zaidi. Life will never be this. Wazungu wanasema life will never be as usual kama mkilazimisha hili. Jinsi mnaona hata wenyewe mnaona kwamba hali ni tofauti. Kama mkilazimisha hili, life will never be as usual in Tanzania. Sure, I'm telling you. Yes. Afande CDF, mimi nakuombea kwa Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo akupe hekima na ufunuo kuyaona haya na kulinusuru taifa. Kwa sababu mimi naamini kwa sasa wewe ndio mtu pekee unaoaminika na Watanzania. Ambao unaweza ukawavusha Watanzania. Wavushe hapa, wape kile kitu wanachokitaka kwamba wanataka katiba mpya, yani yasikilizwe maoni ili tuweze kuvuka Watanzania kwa pamoja. Tanzania kwetu wote. Ya Watanzania wote. Kwa nini tunawanyanyasa hawa Watanzania jamani? Haileti picha nzuri. Kwa kweli, haileti picha nzuri. Tunakula kodi zao. Lazima tuwasemee. Haya, swala la pili afande CDF. Uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa rais na amiri jeshi mkuu wetu askari namba 1 John Pombe Joseph Magufuli. Rais Magufuli alikuwa askari namba 1 na amiri jeshi mkuu. Alikuwa kipenzi cha Watanzania. Kama sio wote basi walikuwa wengi wao pamoja na askari. Walikuwa wanampenda sana huyu mtu. Na mimi ni mmoja wapo, nampenda sana, nilimpenda sana na still bado nampenda sana huyu mzee. Kipenzi cha Watanzania. Sasa na inawezekana pia hata waliokuwa wanamchukua by that time, kwa sasa hivi inawezekana kuna hali ambayo imeanza kuja kwao kwamba wanawezekana kwamba wanaona kwamba huyu mtu alikuwa sahihi, kwamba walifanya makosa kumchukia. Na hisi hivyo, na kuna baadhi tayari washa admit. Magufuli aliongoza nchi kwa uzalendo wa hali ya juu. Hamna mtu asiyejua hilo kwamba huyu mtu aliongoza nchi kwa uzalendo mkubwa sana. Kifo chake kimewahuzunisha watu wengi sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Hilo halina ubishi. Na kuna wengine nikiwa mimi Captain Tesha nikiwa ni mmoja wao, sijawahi kabisa kupona maumivu ya kifo chake, yani mpaka leo sijawahi kupona maumivu ya huyu rais wangu John Pombe Joseph Magufuli. Naona sijui haya maumivu yataisha lini. Sasa kwa hali hiyo tumeweza kusikia taarifa mbalimbali. Of course hizi taarifa tuliweza kuzisikia mwanzoni kabisa kipindi cha kifo chake. Mimi nilisikia hizi taarifa mapema sana, ila sasa nikawa sina taarifa, sina uhakika nazo. Nilizisikia kutoka Kenya, kuna hawa mabloggers, YouTubers, sio mabloggers walisema baadhi yao kwamba nani Magufuli ameuliwa na Kikwete.
Kuna baadhi yenu nahisi hizo taarifa mtakuwa mmesikia. Hamna kuficha vitu hapa. Kuna baadhi yenu nahisi hata hizi taarifa mtakuwa mlizipata mwanzoni kabisa baada ya kifo cha Magufuli. Umeona bwana? Sasa tumeweza kusikia taarifa ya kwamba kuna uwezekano kifo kimemsababisha na kupangwa na CCM mtandao. CCM mtandao hao kwa watu ambao wasiojua CCM mtandao. Hao ni Kikwete, Rostam Aziz, na marehemu Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi Bernard Membe. Hao ndio CCM mtandao ambao wanajulikana na wengine ambao hawajulikani. Sasa hivi tunaanzaje kupuuza taarifa za kifo chake? Tunaanzaje kupuuza hizi taarifa za kifo chake? Pamoja na kwamba zilitolewa kwenye vyanzo vingi, lakini mtu kama Polepole, Humphrey Polepole sio mtu wa kumpuuza hata kidogo. Huyu mtu yani utumishi wake unaeleweka. Utumishi wake unaeleweka, ameshika nyadhifa mbalimbali, sehemu tofauti tofauti, na kwa kweli ni mchapakazi kweli. Mimi kweli nampenda huyu mtu kwa uchapakazi wake. Nampenda, nataka nijifunze baadhi ya vitu, nataka nijifunze kutoka kwake. Ni mtu mzuri sana. Mtu mzuri sana. Sasa tunaanzaje kupuuza taarifa zake? Tunaanzaje kuzipuuza hizi taarifa za Polepole? Hizi taarifa zake haziwezi kupuuzwa hata kidogo, hata kidogo. Na nahisi hata usalama wa taifa wanazo. Polepole ameeleza hata hizi taarifa za kuuliwa kwa Magufuli hizi, usalama wa taifa walikuwa wanazijua. Na hata CCM wenyewe baadhi yao walikuwa wanajua. Na hili swala inanisikitisha sana mimi binafsi. Linanisikitisha sana. Na nahisi hata wazalendo wengine inawasikitisha kwamba tangu taarifa hizi zimetolewa hakuna hatua yoyote iliyofanyika. Na huyu mheshimiwa nani Polepole huyu ameeleza vizuri sana kwa ushahidi, situation nzima the way ilivyokuwa ameeleza vizuri tu kwamba amiri jeshi mkuu kuna uwezekano ameuawa na wanamtandao. Sasa najiuliza hivi utaratibu wa kupuuza taarifa muhimu kama hizi kwenye taifa letu umeanzia lini? Umeanzia lini kupuuza taarifa ya kifo cha mheshimiwa wetu Magufuli? Umeanzia lini kupuuza taarifa zinatolewa na mtu kama Polepole? Mnapuuza. Kwa nini mnapuuza? Kwa nini mjafanya uchunguzi mpaka sasa hivi? Hili swala linasikitisha sana na linatia mashaka na sijui tunaelekea wapi kama taifa. Hivi ni kweli tupo serious kama taifa? Hivi kweli tuna mapenzi mema na taifa letu au tunaigiza uzalendo? Maana kuna watu wengine wanaigiza uzalendo, yani wao wanaigiza, hawana ule uzalendo kutoka moyoni. Wapo kwa ajili ya maslahi. Hii tabia ya kuchukulia poa mambo muhimu katika taifa letu limeanza lini? Hili halikubaliki. Watanzania wanataka kifo cha mpendwa wao kichunguzwe, tena ikipendeza jeshi lenyewe lichunguzwe kifo chake haraka sana, bila kuogopa mtu yoyote, na haki itendeke. Hatuwezi kukubali tu mambo yaende hivi hivi tu, yani kwamba mambo ya kwamba okay taarifa ishatolewa kwa tunaacha mambo yaende hivi hivi. Hilo halikubaliki. Hilo halikubaliki. Naisema hii dhahiri kwa moyo, hilo halikubaliki. Kifo cha Magufuli kichunguzwe. Hatuwezi kukaliacha hili swala linapita hivi hivi. Hilo swala haliwezekana, halitokaa haliwezekane. Lazima tuchunguze. Tena nashauri kwa dhati, tena nashauri kwa dhati kabisa moyo wangu na ukweli mtupu. Nashauri mtandao wote wakamatwe, waweke ndani haraka bila kumwogopa mtu yoyote. Kwa sababu hakuna aliyejua hiyo sheria. Hakuna mtu, mtandao wote waliotajwa na Humphrey Polepole. Kwa sababu hata usalama wa taifa hizi taarifa wanazo. Sao nani watu wa CCM wa taarifa wanazo juu ya kifo cha Magufuli, kwamba taarifa zilitoka awali kabisa hata kabla Magufuli mwenyewe kuondoka. Hawa watu wakamatwe, hawa CCM mtandao wakamatwe haraka sana, yani haraka haraka iwezekanavyo, wakamatwe waweke ndani. Kikwete na wenzake wote wawekwe ndani, wasije tena, wasije wakakimbia nchi hawa, yani wawaiwe haraka sana, yani nashauri haraka sana. Afande CDF, nakuomba, hii ni muhimu sana, naomba ingilia kati, haki itendeke katika hili. Kifo cha Magufuli kichunguzwe.
Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo tarehe 19 mwezi wa 9, nikiwa nimetulia katika ulimwengu wa maombi, ilikuwa ni mida ya saa 6 usiku. Kuna vision, kuna maono ambayo nimepata kuonyeshwa kwa ajili ya Tanzania, na ninataka nipate kuyaachilia ili atakapopata kutimia kila mtu apate kujua.
Lakini lengo la Mungu kunifunulia maono haya si kwa sababu ya uspesho wa aina yoyote, ila ni kwa sababu Biblia inazungumza na sema Mungu ataweza kufanya kitu chochote katika hii dunia bila kuwafunulia watumishi wake na haswa manabii. Na mimi kwa sababu ni nabii, lakini nilikuwa pia katika uso wa Mungu. Mungu amenipa neema ya kupata kuona hiki kitu. Nimeona katika maono yangu walikuwa ni viongozi wakubwa wa nchi ya Tanzania, lakini katika viongozi hao niliona walikuwa wamechangamana. Palikuwepo na watumishi wa Mungu wakubwa, wengi walikuwa ni watumishi manabii na wengine walikuwa ni maaskofu wa makanisa tofauti tofauti ya Tanzania. Lakini katika maono hayo nilipata kuona walikuwa ni kama sherehe, wakiwa wanakula, wakiwa wanakunywa, wakiwa na saza na kila kitu walichokuwa nafanya ni kana kwamba walikuwa katika hali ya furaha na sherehe. Lakini ghafla kwa mbele ikatokea kama giza. Alafu neno la Mungu likaja likisema, kwa kuwa kumtumikia Bwana kwa moyo wa shukrani katika wingi wa amani aliyopata kuwapa kama Tanzania, basi tunakwenda kuingia katika kipindi ambacho ni kipindi cha kukosa amani. Lengo la maono haya ni kwamba kila mtu unayesikia haya maono tupate kuomba Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya amani ambayo Mungu ametupa kwa miaka 60. Lakini tuendelee kumwomba Mungu kwamba tangu tulipoanza kuwa taifa, amani imeendelea kuwepo ndani ya Tanzania. Pamoja na kwamba tumekuwa tukiona misukosuko ya kisiasa, tumekuwa tukiona misukosuko ya vitu tofauti tofauti, lakini Mungu amekuwa akiendelea kutupa amani ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba kama Watanzania tupate kuomba kwa kumshukuru Mungu na tupate kufanya toba pale ambapo tuliichukulia hii amani ambayo tulikuwa nayo ndani ya Tanzania for granted. Tulipoichukulia kana kwamba ni kitu ambacho tunastahili kuwa nacho, wakati mataifa mengine tunashuhudia vita, mataifa mengine tunashuhudia kulia, mataifa mengine tunashuhudia dhiki, mataifa mengine tunashuhudia tabu, tunashuhudia watu njaa, lakini sisi tumekuwa tukila, tukinywa na tukiwa katika hali ambayo ni nzuri. Sasa kwa sababu hiyo Mungu hajaona kutoka kwa mitume, Mungu hajaona kutoka kwa maskofu, Mungu hajaona kutoka kwa Tanzania wenyewe tukishukuru kwa ajili ya amani ambayo imekuwa ndani ya Tanzania. Kuna kipindi ambacho kinakuja, sijajua kitakuwa cha namna gani, lakini kama Watanzania tusipoomba, hiki kipindi kitakuwa ni cha giza. Hiki kipindi kitakuwa ni cha amani kutoweka, na haswa ninajua kwamba ni kipindi cha katikati ya uchaguzi au baada ya uchaguzi wa serikali kuu. Tunahitaji kuomba ili uchaguzi wa serikali kuu usiwe wa kumwaga damu, uchaguzi wa serikali kuu usije kwa kuvuruga amani ya Tanzania. Mungu aibariki Tanzania. Mungu akubariki wewe unayesikia unabii huu na kuweza kuingia magotini kwa ajili ya kumsihi Mungu juu ya kiti cha urais, juu ya viti vya wabunge na kila uchaguzi ambao utaendelea katika mwaka unaokuja. Mungu akubariki unapoiombea toba Tanzania na kumshukuru Mungu kwa ajili ya amani ambayo tumekuwa nayo, ukimwomba Mungu aendelee kutupa amani ndani ya Tanzania. Mungu akupe mema, Mungu akupe baraka. Ni mimi mtumishi wa Mungu Prophet Phidon. Mungu awabariki na Mungu awape mema.